Another beautiful day kutokea hapa SNS HQ. Mimi naitwa Chris Favors. Another guest in the building, Amber Lulu.
Yes, niambie.
Ni aje kwenye mic kidogo, au sio?
Yeah man. Yeah man, yeah man. Oya, oya, oya.
Vibe kama lote, naona uko live mwanangu.
Nitafanyaje sasa, maisha ndo haya.
Ni aje kwanza, uko fresh?
Kama kawaida.
First time unafika SNS, how do you feel?
I feel so good jamani. Sikia raha.
Inabidi kuongelesha Unyamwezi kwa sababu kidogo umekaa Kenya nini Unyamwezi Nyamwezi.
Na unyamuzi gani mambo ya Kiingereza sitaki. Nitakumdhalilisha au?
Uko poa lakini.
Yes.
Karibu sana, mimi nafurahi sana kuwa na wewe. Mara mwisho tumekutana Serena ilikuwa kwenye event ya Harmonize.
Ilikuwa yes, ilikuwa ni iftar eh?
Iftari.
Yes, of course.
Vipi mambo yanaendaje tangia kipindi kile mpaka sasa hivi?
Mambo ni mazuri, namshukuru Mungu, sisi wazima na harakati zinaendelea.
Okay. Umekuwa unaonekana sasa hivi una movement nyingi sana. Harmonize amekuchukua kwenye tour zake zote mbili.
Yeah.
Amekupeleka na lakini Amber tumeona kazi zako hutoi, pengine unaenda kuperform kazi zile za zamani.
Yeah.
Tatizo ni nini ukimya mama?
Tatizo kwanza hapa katikati kuna vitu vingi vilitokea, unajua ambavyo kwa vinanichanganya sababu ile management yangu ya kwanza ilikuwa ni kidogo hatuko sawa. Kwa hiyo kuna vitu vingi nilikuwa naviweka sawa, that's why hapa kidogo kuna ukimya kidogo, lakini sasa hivi ishakuwa fresh, mambo yanakuwa yanaenda kama kawa.
Yeah. Unafanya kazi na management ile ile au umebadilisha sasa?
Hapana, siko nao tena. Sasa hivi tu nafanya mwenyewe, najitegemea.
Uko karibu sana na Harmonize. Kuna mpango wote labda wa kuingia WCB hivi karibuni au kwa Harmonize mwenyewe kukusupport na nini?
Of course hiyo mipango ipo na ndio maana unajua kwenye neema ndo huko tunaelekea.
Kwa hiyo unatafuta mashavu.
Sema of course nitafuta mashavu, mimi najitafuta bado. Siwezi kusema sasa hivi kwa sababu sina management.
Mike, Mike. Yeah.
Sina management sawa. Kwa sasa hivi kwa ni mtu ambaye ninajitafuta. Unajua usipojiongeza hamna mtu atakufuata.
Okay.
Atakuwa yani mbele yako. Lazima mwenyewe ujiongeze, uwe mstari wa mbele, mwingine kitokea kusaidia ndio itakusaidia.
Okay.
Yes.
Na bado haujafahamu ni lini pengine kazi zitatoka, kazi zako mpya, right?
Hapana, kutoka zitoka soon kwa sababu kuna video tayari isha shoot.
Okay.
Bado ni siku tu ya kuitoa. Makeke haina nini? Haina video. Nadhani kwa sasa hivi ninachofikiria ni hiyo video ambayo ya Makeke itoke, then kazi mpya itatoka.
Harmonize amekuwa anakupa sana mashavu. Kwa nini? Mashavu kwa sababu tu ya kwanza tunakumbuka Songea, eh?
Kila kitu ni kujipendekeza, kujipendekeza mwanangu.
Okay.
Ushaelewa? Kila mtu anajitafuta kama nilivyokuambia. Kwa hiyo sometimes unajua mtu pia ukiona kitu kizuri mtu pia anaona why usiwe wewe. Sababu kuna mademu wengi lakini ukimwangalia mwingine unajua mademu mwingine unajua kila mtu ana mwingine amerelax, ameshalizika. Unajua mimi bado sijalizika.
Okay.
Yes.
Bado unatafuta.
Bado.
I like that. Amber Lulu in a building. Bwana, tunapiga story mbili tatu tu, kuna vitu vichache nataka kuzungumza na Amber. Amber, last time tunazungumza pale Serena tulifanya interview kama ya dakika 4 kama sio 5.
Yeah.
Ukaniambia kwamba una vibe kama lote la kumpata Jigga Jay-Z. Na sasa hivi upo single, si ndio maana yake?
Yes. Niko single kila siku tu.
Ah, tangia umeachana na Prezzo, sio?
Yeah. Of course kwa kweli.
Kuna tetesi na kipindi kile zilivuma sana katikati, mwenyewe ukawa una post kwenye Instagram yako kwamba umechukua yule mpenzi wa Haitham.
Yeah.
Zilikuwa zina ukweli kiasi gani hizi?
Sidhani kama hiyo kuna nafasi ya kuliongelea sasa hivi.
Okay. Mna ugomvi wote na Haitham?
Nataka kuliongelea swala.
Okay.
Yeah.
Oh.
Yeah.
Wow. Safi. Ukuwa single kuna changamoto gani? Kwa sababu naamini umeshazoea kuwa kwenye mahusiano. Sasa hivi umekaa single na ni muda mrefu sana Amber Lulu. Tushazoea kuona ukishare mabei huko Instagram na nini. Lakini ukimya huu, usingle una changamoto gani? Hii inakupa changamoto kiasi gani nataka kufahamu.
Kwangu mimi hainipi changamoto yoyote. Zaidi zaidi inanipa muda, yani muda wa kufikiria mambo yangu kwanza, kufanya vitu vyangu. Sana hata kama mwanaume atanipenda mimi kama nikiwa sina kitu empty kabisa. Kwa muda ni muda wangu mimi wa kujipanga kwamba hata akija tuseme huyo boyfriend, new boyfriend ambaye tunamtarajia akitokea kwamba anikute na mimi niko sehemu nzuri. Kama siwezi kuwa na mtu sasa hivi nikakurupuka nikasema ngoja mimi labda niwe na fulani. Au zeni ananisaidia nini? Au niko naye kwa ajili gani? Kwa mapenzi gani ya bongo?
Okay.
Mimi siamini katika hilo kwamba na tu tunaangaliana then inakuwaje.
Okay.
Yes.
Kuna moja ya interview Dubai amefanya, anasema kuna siku mlikutana club and then ukawa unataka kama kutrack juu yake na nini ili tu ukamwambia mnataka mtengeneze kiki. Like ujirekodi ukiwa unamchezea Dudu Baya na nini ili tu kupost pengine kutafuta hiyo publicity ama kiki wengine wanavyoitafsiri na kusema Dudu Baya.
Kwa nani? Yeye Dudu Bando alisema hivyo.
Yeah, kuna interview ameongea. Hii ina ukweli kiasi gani?
Kwamba Amber Lulu alifanya hivyo tena.
Ilikuwa mmekutana club na katika kukutana club siwezi kuitaja kwa sababu siwezi kufanya promotion ya bure Amber.
Club gani hapo sasa akasema? Hiyo club eh.
Yeah. Na katika kukutana nini ukaonekana umemvamia kumkalia. Unajua zile mnacheza na wanaume. Yeah, ukataka kumfanya kitu kama kile kwa kudai tu kwamba mtengeneze kiki. Hii ina ukweli kiasi gani?
Hapana, sio kweli. Kwanza kitu kimoja ambacho mimi nasema yule ni, unajua yule ni brother eh? Dudu Baya ni kama bro. Afu akisema kitu kama hicho anakuwa anakosea. Afu mimi siwezi kubishana na bro, ushaelewa? Kama mimi nitake nani gani kwa Dudu Baya? Nitake yani kiki ipi kwa Dudu Baya?
Dudu sasa hivi unamsikia. Lakini mimi nikiamua ati mimi mwili wangu kuanzia juu mpaka chini ni kiki tayari. Yaani mimi sitegemei mtu. Ni mimi mwenyewe yani. Kama nataka kiki leo naliamsha nafanya chochote na nina uwezo huo. Kwa nini nikatae kiki kwa Dudu Baya? Kwa kiki gani ambaye ana?
Okay.
Hakuna chochote, yani hamna kitu kama hicho. Mimi kiki ni mimi mwenyewe. Yaani mimi hapa nataka kusema mwanangu mimi hapa sasa hivi naanza na fulani naliamsha na ninaamsha kweli. Sasa kuna mimi nataka kiki kwa Dudu Baya jamani. So kweli.
Okay.
Tuheshimiane tu bro. Ili tuzidi kupendana zaidi.
Alright. Kuna matukio gani ambayo unayakumbuka ulishayafanya na wewe mwenyewe unaona kabisa haya yalikuwa ya kijinga, unayajutia?
Matukio ni kibao sana. Kwa sababu unajua kuna muda unakuwa katika umri fulani foolish age unajua. Yes, matukio ni mengi ambayo mengine hata sitaki kuyaongelea. Lakini matukio yako kibao.
Kuna yapo ambayo yamekupunguzia chochote kwenye maisha yako?
Of course, kwa sababu kuna vitu ambavyo tushavifanya ambavyo ni memories ambazo kuna muda mwenyewe ukiangalia unaona oh my god, hii ni nini? Ambapo baadaye unajua unakuwa na mtoto, baadaye unakuwa mtu mzima na familia na nini. Kuna vitu fulani ambavyo vinaishi. Kwa lazima, yani lazima vina vitu fulani lazima vina cost unajua. Lakini tushafanya, unajua unapofanya kosa ndio mwanzo kujifunza kufanya. Usielewa? Yes.
Unavyoona like mastaa wenzako wanashare mabei wako wao huko Instagram, kwa maana wapenzi na nini, hii inakukata ama inakuona kuna kitu na miss labda?
Haiwezi kunikata. Unajua mtu kusema eti labda huyu ana bebe wake kwa mimi nitamani kuwa na bebe, hapana.
Yeah.
Huwezi unajua mtu mpaka akawa na bebe wake wakawa wanapendana wenyewe wameelewana. Kwa mimi siwezi kusema na kurupuka tu yeye. Hizo ni stress. Unajua ile kukurupuka kumvamia tu mtu, yaani bei naona post post kwamba unajua na mavanga yake, kwa hizo ni stress. Mimi haini cost. Ila tu naangaliaga tunawatakia kila heri. Waendelee kupostiana na baadaye wapost tena, wapost na familia. Usielewa, maana kwa wabe mnapendana, unajua ile clip mnapendana eh? Eh? Na postiana eh?
Ehe.
Taachana tu.
Niliona. Niliona by the way.
Taki ya mambo ya kuachana tu, mna postiana eh?
Okay.
Napendana sana eh? New girls, sijui nini.
Couple goals.
Hapo girls hapana sitaki. Sasa hivi, yes.
Yeah. Safi. Kwa hiyo sasa hivi amba unachokimaanisha kwamba like hutaki mwanaume ule wa kuja na kutoka, unataka mwanaume wa kudumu kwamba kukuoa unapanga.
Yes, of course. Unajua sometimes sio kudumu pia kwa unajua sometimes kupata mtu ambaye mnaendana, unajua kupata mtu ambaye mnaendana kivyovyote ni kitu ambacho ni kizuri sana. Kwamba mimi nataka mtu ambaye kwamba nitakaa naye asiwe tu mpenzi wangu, pia awe mshauri wangu. Unajua sometimes kichwa cha mwanaume ndani ya nyumba pia kinasaidia. Unajua mwanaume akiwa smart kiakili hata wewe anakusaidia kufanya vitu vyako vikiwa vimeenda hivi. Lakini ukikurupuka kurupuka tu hivi unajikuta unafeli. Kwa hiyo mwanaume mmoja, mimi nahitaji mwanaume kwanza ambadilishe yule Amber, yani atoke Amber yule aje Amber mwingine kabisa, hadi mtu akasema ah, yes. Unaelewa eh? Nataka mwanaume wa design hiyo. Sasa nikisema nikurupuke sasa hivi wanaume wengi wana hey, Amber, unajua Amber natako. Sijui Amber ni nini? Sijui Amber, what the fuck.
Yeah.
Kwa vitu kama hivyo vinakuwa vinanikata. Mwingine anatoka huko hey, Amber kwa kuwa ana jina, unajua mimi nikiona Amber karibu nitapata vitu fulani. Ah no man.
Okay.
Mr. Atanipost nitapata followers. Unajua wengine anakuja anakuface, unajua anakupenda, kumbe mwenzako anataka followers anatafutia channel yake.
Okay.
Sasa wanaume wa hivyo mimi kwa sasa hivi siwahitaji.
Kuna wanaume washakuja wakawashtukia kabisa hawa pengine wamenitamani hawajanipenda like yeah.
Wengi tu kibao, of course kibao. Ukiangalia mtu vitu ambavyo ana base yeye unaona kabisa hapa hakuna mapenzi hapa. Yaani anatafuta tu channel yake tu. Afanye yake baadaye tuachane kichimbe zake. Ukipata mwanaume smart kwanza ana kazi yake nzuri, mtu fulani kidogo hata amesoma kidogo, mimi nisha form 4. Ukipata kidogo mtu amesoma kidogo ana upeo fulani mkubwa, yani sio msanii mwenzangu, sijui tena hizo habari sizitaki. Yes.
Kuna wasanii wengine ambao wamekusumbua ukawachomolea kwa sababu unasema hutaki msanii?
Wengi tu mwanangu. Lakini mimi sitaki, yani mimi yani wasanii hao kwanza nawajua tabia zao, kwa siwezi kudate na mtu ambaye msanii mwenzangu. Ikitokea labda bahati naye, kwa nini itokee wakati nishasema haiwezi kutokea?
Okay.
Yes.
Wow. Kitu gani ambao huwezi kukifanya kabisa Instagram? Au kakionesha Instagram?
Na nikasema baba maisha yangu nini? Yaani personal maisha yangu yani ilivyokuwa zamani unajua. Ni kitu ambacho siwezi.
Kitu gani uogopi kushare Instagram?
Kitu ambacho kitawakera fans wangu na followers wangu siwezi kukifanya.
Naonaga kuna post nyingine unaweka watu wanakutukana sana na nini. Hizi waga wanawatibua. Waga nadhani unasoma comments. Sio?
Anasomaga sana, anazipitia. Sometimes unajua unashtua kijiji, unachangamsha kidogo kijiji. Unajua watu wanakuwa wamepoa na stress zao kidogo, una changamsha changamoto. Unajua mtu kukutukana yenyewe ni kawaida. Mimi ukinitukana ni hamna tu sijipenda au niumize. Sijui ufanye kitu gani.
Sababu hakuna kitu ambacho sijai kukisikia au hakuna kitu utanitukana mimi sijai kutukana. Vyote yani kwangu yani sio vigeni yani. Kwa hiyo pale unakuwa tu unajichangamsha wewe tu bando lako. Sababu wewe unanitukana mimi. Unaingia kwenye Insta yangu. Ukiamka asubuhi mimi ndo kama breakfast yako kwenye page yangu. Bando ni la kwako. Charger yako.
Yeah.
Sasa mimi itaniuma nini? Inakukosti ni wewe ndo unateseka sasa.
Okay.
Yes.
Wadada wengi wamekuwa wanatamani kupata watoto na ni dream naweza kusema ama ndoto ya wadada wengi zaidi. Kwako likoje?
Kwa kweli kwangu ndio hizo dreams zipo kwa kweli, lakini bado sijampata mwenzangu aliyeko perfect ambaye atakuwa perfect baba. Usielewa?
Okay.
Nikipata inshallah.
Kim Kardashian na Kanye West nasema unafahamu Kim ana matatizo ya kuzaa eh?
Sasa
Kwa wale wakitaka kupata mtoto sasa hivi wanamtumia mwanamke ama mdada mwingine kwa ajili ya kuwabebea mimba and then wanachukua, kuna mambo ya kidaktari kidogo yeah, yanafanyika.
wanasemaga kupandikiza. Yes.
Like star gani ambaye akisema Amber mimi nataka unibebee ujauzito wangu utakuwa hutachomoa, uko tayari?
Bongo bongo.
Yeah.
Ah, sijui nani. Sijui nani. Kibongo bongo yani. Ambayo noma wewe hata tete lake likitoka na kutoka toto ndo kwa jitu. Ah, basi nani? Nani jamani, namba akili yangu ni
Kwa hujaona mastaa wote ambao wenye mvuto, wenye muonekano mzuri Bongo. Hakuna star wote ambaye.
wapo, lakini sasa wote ukisema ni wale wale.
Yeah.
Maana kila interview mtu utasikia Diamond, utamsikia sijui nani, sijui Malomboso, utamsikia yani wote ni wale wale. Kwa nini nani? Mimi ndio maana natafuta nani. Kidogo handsome handsome. Hao wengine tushazoea kuwataja taja sana.
Okay.
Washatajwa sana.
Okay.
Sina. Labda jamani hapana sijaona.
Hujaona.
Bado.
Wow. Star yako ni nini Amber Lulu? Star yako ni nini?
Style yangu kubwa mimi. Style yangu yani ukisema style yangu nini sijaelewa. Style ziko nyingi.
Ipi ambayo ukikosa hiyo unahisi hata umauma kidogo inakukaribia?
Ah, kusex. Kikosea kutoka wiki naona da mwili wangu yani. Tamtafuta hata ule wa zamani ule. Tamcheck check ule wa zamani, unajua kuna XXF ule wa X. Ule wa nyuma kabisa yule. Siku moja moja unashtua, sio mbaya. Kuwa single sio maana ndio ufanye.
Okay.
Yes.
So kumbe kuna makoloni bado unapita nayo.
Of course unakumbuka kumbuka kidogo yule ambaye kidogo alikuwa anakuna nini nani, unajua vitu vingine kuendana na yenyewe.
Okay.
Yes.
Uwezo kukaa muda gani like huja pita 6 kwa 6? Yaani uwezi kwa survive. Maana yake ndo unasema ndo weakness yako hiyo.
Kwamba sija survive. Ah, mwezi jamani mwingi sana. Yaani ukipita mwezi. Ah. Yaani kwanza yani mwezi, labda mwezi, lakini kwa mwezi wenyewe kupita ni kazi.
Okay.
Yes. Ah, mwezi mzima mzee mwenzangu sitakuwa nacheka cheka na mwake harusi. Utapata ugonjwa unashika unacheka ule wa kuruka ruka.
Anyways. Okay.
Yes. Kwanza daktari mwenyewe anakushauri kwa wiki lazima upite mara 3 kiafya zaidi.
Wow.
Yes, sasa mwezi mzima huu si kipengele hicho.
Sawa bwana Amber Lulu, time nzuri kabisa kuwa na wewe. Mimi na enjoy uwepo wako hapa by the way.
Hata mimi pia.
Yes, Amber Lulu anakuahidi kwamba kuna kazi zinakuja hivi karibuni. Na sasa hivi ana roll sana na Harmonize na wasanii wengi ama crew ya WCB. Umeelewa zile? Napenda pengine kama unavyosema mwenyewe unajaribu kutengeneza show za kutengeneza mazingira ya kazi eh?
Of course, yani najua kila kitu lazima uwe na kimbelembele wewe.
Yeah.
Mtu mwingine mimi sipendi kushobokea watu, kazi zangu zinaenda, shobo lazima popote.
Okay.
Unaweza kuniambia mimi sasa hivi namuona Jay-Z hapo simshobokei. Diamond mwenyewe namshobokea.
Okay.
Tena kimbia kabisa, Simba yule mzee. Lazima nijishobokeshe. Mimi napenda shobo hatari.
Anyways, kuna siku labda umeingia social media especially kwenye Instagram yako ukaona kuna kitu kimepostiwa kimekukera, kimezungumzwa juu yako.
Of course, kama kuna posti moja nakumbuka, ni posti, ngoja niangalie, kuna DM ya Sara.
Sara yupi huyo?
Sara Harmonize. Yes, alinitumia yeye. Kuna ngoja wait kidogo, Sara. Jamani.
Angalia tu.
Mbona sioni? Posti hii hapa. Balozi wa Insta sijui. Sijui Lulu aweka wazi kulitaka penzi la Harmonize. Hii ilinikera sana.
Lulu yupi? Lulu wewe?
Mimi hapa. Hii mimi Harmonize ni kama unajua kama nilivyokuambia, ni kama mtu ambaye kwanza ni msanii mkubwa kanitangulia.
Okay.
Yes, kwa hiyo ninapokuwa naye na Harmonize sio kwamba yani mimi tikapo na Harmonize not. Alafu kitu ambacho sijapenda mimi na Sara huaga ni marafiki, tunaongea na nini.
Okay.
Ushaelewa? Kwa hivi vitu vinaweza kaita, unajua mtu mapenzi, penzi inaweza kaita chuki sana. Hivi vitu unavyoviongea sio vya kweli. Mimi hicho kitu ndo kilinikera sana.
Kwa Sara alikutumia DM kama kukumind au ilikuwa ni nini?
Hii ni kama kaonesha kama hajapenda. Ushaelewa?
Okay.
Yeye unajua saa nyingine Kiswahili chake naye hawezi kusoma Kiswahili. Unajua mtu pengine alivyo, yani yeye alivyoisoma na nini, huwezi kujua mtu kaifikiria.
Yeah.
Mimi hicho kitu sikupenda. Sio mimi niende kumtaka Harmonize leo jamani. Mimi ninavyokuwa na role na Harmonize, mimi tu nataka tu mambo yangu na mimi kama mimi yaende.
Okay.
Sasa mtu anaona vile Amber Lulu sasa hivi na Harmonize tukua kuna kitu gani? Mimi sina hizo yani. Kwa sababu mimi kwanza wasanii yani labda nikikushobokea sio kama nakutaka au na nini. Labda kuna kitu nimeona kwako au kuna kitu nahitaji msaada kutoka kwako, sababu mimi ni msanii mwenzie.
Yeah.
So wanapokuwa wanaandika hizi stories sijui alitaka penzi la Harmonize. Kwanza nisimtaki kuanzia hii ndio kuja kumtaka leo. Tangia enzi hizo singekuwa ninamtaka, singeshapita, mimi nashindwa kitu. Mimi nikitaka langu linakuwa langu, basi ningempitia siku nyingi. Lakini no, tunaheshimiana das kama bro, yani namuona najua.
Okay.
Yes.
Kuna siku labda umeshambuliwa kama hivyo ukatamani kujibu lakini ukaona noma.
Kama hii mimi nilikuwa natamani kujibu, lakini nikaona nikijibu nitaonekana kama nimepanic. Kwa nitaonekana ni kweli, sasa una panic nini?
Okay.
Ushaelewa? Kweli una panic kitu gani? Mtu mwingine wewe ndio unaleta, sisi hata tukuyaona haya mambo, bora aonege huko kuna nani, kuna udaku. Lakini niliongelea kwa sababu ni kitu ambacho kilinikera.
Okay.
Yes.
Bwana Amber Lulu, mimi nashukuru sana kwa time yako. Chochote labda unataka kumalizia sasa hivi kwa watu wako?
Wasubiri tu new video Makeke basi. Yes.
Ah, wimbo unaitwa Makeke.
Makeke hiyo nifanya na Praizo. Sasa Praizo ndo kafanya hii nani chelewa sana.
Ah.
Sababu anazingua kinoma.
Kwa nini anazingua? Kwa sababu mmeachana kidogo, mambo yamekuwa yaendi.
Sijui, yani sielewi. Yani anazingua, tushaenda Nairobi kushoot. Yani video ina vitu vingi, ndio maana nafanyisha hadi vitu vingine vina stuck. Sababu sina kusema natoa nyimbo nyingine wakati huku nyuma bado video, nyimbo hazina video.
Okay.
Sasa nyimbo najua ni nyimbo ni video.
Yeah.
Yes.
Alright, tunaisubiri sana kwa hamu Makeke ikitoka and then tunaamini tutakuja kupiga story ya baba, au sio?
Yes, cheers.
Alright. See you guys next time. Naitwa Chris Favors, nilikuwa na Amber Lulu. I hope umeenjoy, au sio?
Yes.
Tufuatilie SNS kupitia Instagram. Stay hapo hapo Amber Lulu, usiondoke. Tunataka tumalize hapo hapo. Tufuatilie Instagram at Simulizi na Sauti, lakini Facebook na Twitter vile vile kwa jina hilo hilo la Simulizi na Sauti. See you guys next time kwenye exclusive nyingine. Alright? We signing out na Amber Lulu.
Bye bye jamani, hangaika na kiti.